Yako matukio mengi ya kutisha yanayotokea katika ulimwengu huu na yanapostiwa katika mitandao ya kijamii, na matukio hayo unakuta yanatisha, hakuna mfano. Sasa jiulize, kama katika mitandao ya kijamii, vipi kuhusu katika mtandao wa kiza unaojulikana kama the dark web? Katika video hii tumekuletea baadhi ya matukio ya kutisha yaliyofanikiwa kunaswa hapa hapa duniani na yakapostiwa katika mitandao ya kijamii na mengine tuliyakuta katika mtandao huo wa dark web. Jiandae. Mama huyu siku hiyo alikuwa nyumbani na mwanae. Cha kushangaza akaanza kusikia kama mwanae anaongea na mtu hivi. Lakini cha ajabu hapo nyumbani alikuwa yuko peke yake na mwanae, na ndipo alipochukua simu yake akamrekodi akamuita, na hichi ndicho alichokinasa.
Lorelei, come here. Lorelei, who are you playing with? What are you doing? Lorelei, come here. Lorelei, who are you playing with? What are you doing?
Umekiona? Mama huyo alipomuita mwanae alishangaa kuona kulikuwa kuna kivuli ambacho kilichopita, na ndipo mwanae akaja. Kuna mwingine waliosema kwamba huenda alikuwa anaongea na imaginary friend. Ukiacha hiyo, mama huyo siku hiyo alikuwa anapita mchana kweupe hapo karibu na nyumbani kwao, na ndipo akafanikiwa kunasa tukio hili. Mama huyo alinasa kiumbe ambacho kilikuwa juu ya mti, na kiumbe hicho kilikuwa ni cheusi huku kikiwa kinamwangalia. Mama huyo alishindwa kuelewa, na ndipo alipokumbuka video ile aliyorekodi mwanae, na ndipo alipozidi kuchanganyikiwa zaidi, akaamua kuhama katika nyumba hiyo. Je, kwa upande wako unahisi ni kiumbe cha namna gani hicho? Vijana hawa siku hii walikuwa wanafanya group discussion, huku kila mmoja akiwa ana kompyuta yake, wakiwa wamepigana kila mmoja video call, na ndipo mmoja wao akaamua kudownload baadhi ya video zinazopatikana katika mtandao huo wa dark web, na haya ndiyo baadhi ya matukio hayo.
Matthias, don't open it, please.
No, open, oh, just open.
Just No, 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 I don't.
Klipu hiyo ilimuonesha binti mmoja alikuwa amefungwa nyororo katika jumba ambalo lilikuwa halijulikani liko wapi, na inaonekana alikuwa ana kiu sana ama njaa kali. Wakaitoa wakaiplay nyingine. Video hiyo ilimuonesha binti mmoja ambaye alikuwa amefungiwa kwenye tanki jeusi, na haijulikani binti huyo aliingiaje kwenye tanki hilo. Sijui kwa nini katika mtandao huo wa dark web kuna matukio mengi ya ukatili ya namna hii. Achana na hiyo, ukiangalia vizuri kwenye klipu ile ya kwanza unaona kabisa binti yule alikuwa anaonekana ana kiu sana ama njaa kali, na haijajulikana kwa nini binti yule alifungwa nyororo namna ile. Hebu tuambie hapo kwenye comment ni nini unafikiria kuhusu mtandao huo.
Kijana huyo siku hiyo alikuwa anatembea nyakati za usiku, ghafla akaona kama kuna mtu ambaye anamfukuzia usiku huo, na ndipo kijana yule akatembea haraka haraka akazunguka katika nyumba yao, akaingia katika nyumba ya jirani yake, na ndipo akamwelezea kile kilichomsibu. Akachukua simu yake akaanza kurekodi, na hiki ndicho alichokinasa. Tazama. Mtu huyo ambaye alikuwa anamfukuzia kijana yule ilionekana alikuwa kama ni kiumbe cha ajabu, kwa sababu tazama kwanza miguu yake jinsi ilivyokuwa inaenda, inaonekana kama alikuwa ana miguu kama ya mnyama. Angalia vizuri. Hata kama video hiyo ilikuwa haina quality nzuri, lakini sio kwa kiumbe hicho kutembea namna hiyo na kisha kupotea katika mazingira ya ajabu. Je, wewe kwa upande wako unahisi ni nini? Je, huyu alikuwa ni mtu tu ambaye alikuwa anamfukuzia kijana yule, ama ulikuwa ni mzimu ama jini, ama kilikuwa ni kiumbe cha namna gani? Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Kama ndo mara kwanza kukutembelea katika channel hii, basi cha kufanya ni wewe kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification ili siku nyingine tutakapoweka video zetu mpya basi usiweze kupitwa. Ulikuwa na mimi Kelvinsaid, tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Kwa heri.